Karibu Tuzo Online.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Tuzo Online na moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo hii leo US Monastir ambao hawa ni wapinzani wa klabu ya Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kujiandaa na mchezo wa wao dhidi ya Young Africans. Ikumbukwe huu ni mchezo wa hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kwanza ambao waliweza kukutana Young Africans waliweza kupokea kichapo cha mabao 2-0, na safari hii wanakuambia kwa Mkapa full shangwe kwamba wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanatoa somo, lakini pia kuonesha kwamba wao watacheza vipi ili kuweza kuhakikisha wanatinga hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuke tu kwamba hawa US Monastir ni klabu ambayo inapatikana pale nchini Tunisia na wapo hapa Tanzania kama nilivyokuambia, kubwa ni kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya Yanga. Unaweza kutazama hapo wakiendelea na mazoezi yao ya kujiweka sawa, lakini pia na namna ambavyo wao wameweza kujipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kukutana na klabu ya Yanga hapo kesho. US Monastir hii ni klabu ambayo inapatikana nchini Tunisia na ni klabu ambayo inacheza ligi kuu ya Tunisia, na pia ni klabu ambayo kama tu ulikuwa hufahamu ni kwamba imeanzishwa tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 1923, yani miaka 100 iliyopita. Na wakiwa pale nchini Tunisia, uwanja ambao wanatumia unafahamika kama Stade Mustafa Ben Janet, ambao huu unapatikana pale Monastir na una uwezo wa kubeba mashabiki 22,000. Na kama nilivyoweza kukuambia tu ni kwamba klabu hii wakiwa nyumbani wao huvaa jezi za bluu kama ambavyo unaweza kutazama hapo wakiwa wanaendelea na mazoezi yao, lakini wakiwa ugenini wao huvaa jezi nyeupe ambazo zinakuwa na strippers ya bluu kwenye shirt zao, lakini pia bukta nyeupe pamoja na soksi za bluu kiasi. Iliweza kuanzishwa mwaka 1923 na kipindi hiko basi, wakati klabu hii inaanzishwa ilikuwa ikifahamika kama Rospina Sports, na baadaye mwaka 1942 ikaweza kupewa jina la Union Sportive Monastirienne ambayo sisi huku kwa kifupi tu ni kwamba tunaweza kuita USM. Hii ni klabu ambayo imeweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tunisia, lakini pia na Tunisia Super Cup mwaka 2020. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini namna ambavyo unaweza kutazama mazoezi yao yanavyoendelea, lakini pia na namna ambavyo wewe umeutazama mchezo wa kwanza, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia usisahau kutuambia kwenye comment section hapo chini wewe mategemeo yako ni yapi kwenye mchezo huu. Hapa tukuache utazame kwanza mazoezi yao wakiwa wanaendelea kuyafanya. Ni watu warefu kweli kweli, lakini pia ikumbuke katika mchezo wa kwanza dhidi ya klabu ya Yanga magoli ambayo waliweza kushinda ni magoli ya set pieces, ikiwa ni mipira ya vichwa. Kwa hiyo wanaonyesha ni namna gani ambao wao wanaotumia vizuri urefu wao, na hapa ni kama kusema tu kwamba wanafanya mazoezi ya recovery kwa sababu wameingia hii leo, lakini pia ni mazoezi ya mwisho kabisa ndani ya dimba hili la Mkapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Young Africans. Tuambie tu kwenye comment section hapo chini unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia maoni yako ni yapi? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami, hapa ni kuacha uendelee kutazama mazoezi ya US Monastir ambao hawa ni wapinzani wa klabu ya Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam, ni rasmi sasa baada ya kupasha mili yao joto, ni tayari sasa wachezaji wa klabu US Monastir wanaendelea na mazoezi sasa.